Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko twaendelea na kipindi chetu kinachojulikana Tumjue Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa mada tunayozungumzia umuhimu wa kuisoma sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumekuelezea ni muhimu kusoma sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ili wakati unapoelezewa jambo ambalo kwamba halihusiani na maisha ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kinyume na vile ilivyo, uweze kurudisha zile tetesi na zile taarifa ambazo kwamba sio sahihi zinazoelezewa kuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukatoa mfano, lao asokuwa Muislamu akakwambia nyinyi je, mtume wenu, sisi mtume wetu Isa, kwa madai yao Isa ni mtume wetu Isa alayhi wa ala nabina afdalu salatu wasalam. Angalia, ilikuwa mtu wa Mungu peke yake, hana mambo ya wanawake. Je, mtume wenu alioa? Ukamwambia alikuwa na wanawake, alioa wake wangapi? How many wives alikuwa nao? Ukamwambia alioa wake 11, akifa amebakisha wake 9, wake wawili walifariki. Sema huyu ni mtu bwana alikuwa apenda sana wanawake huyu. Mwambie la, hebu sikiliza. Nisikiliza haya maelezo alafu utahukumu, je, huyu ni mtu wa kupenda wanawake? Young man au young boy, young man, mtoto wa miaka 25 aowe mwanamke anayempita kwa miaka 15. Yeye ana miaka 25, amemuoa mwanamke anayempita kwa miaka 15. Yaani mwanamke ni mkubwa, ana miaka 40. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akioa na miaka 25, mke wake wa kwanza Nana Khadija amemuoa na miaka 40. Kweli huyu alioa kwa kuwa ni feelings au alioa kutafuta mtu ambaye kwamba amekomaa kiakili, amekomaa kimaarifa, amekomaa kimtazamo, amekomaa yani bright? Utapata hakuoa kwamba ni mapenzi, hakuoa kwamba ni feeling, hakuoa kwamba ni mapenzi ya kupenda tendo la ndoa. La, alioa ni kupata msaada, ni kupata advisor bora, ni kupata security. Manake mtu atakiwa apate security internal na kadhalika, uwe na ulinzi wa ndani ya nyumba na ulinzi nje ya nyumba. Na Mtume SAW sallam alizipata hizi mbili, nje akawa ni Abu Talib na ndani ya nyumba ni Nana Khadija. Ukiingia nyumbani unaye mtu wa kumwelezea challenges unazozipata nje na yeye anakuadvise. Ingekuwa alikuwa atamani kuwa na aowe mke tu entertainment ni starehe tu, angetafuta mtoto wa miaka 16, mtoto wa miaka 15, mtoto wa miaka 17, lakini ameoa mwanamke ambaye kwamba anaweza kuwa ni mamake kiumri. Kwa hiyo utaona namna gani utaweza kuirudisha shubha kama hini, tetesi kama hini. Kwa hiyo pale Mwenyezi Mungu anapotuambia wa'lamu anna fikum rasulallah, hii utapata ni dalili kwamba kumjua Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni fardhu ainin ala kulli muslimin, ni faradhi ya lazima kwa kila Muislamu. Kwanza wewe umemjua mtume wako. Pili, usielezewe tetesi zozote kuhusu mtume wako kabakia kumbe ni hivyo. Makosa ni kwamba wewe ulikuwa humjui. Kwa hiyo ni lazima kwa kila mmoja wetu kupatikane kwake yeye ujuzi, maarifa, usomi wa kumjua Bwana Mtume SAW sallam.
Na elimu ni elimu isokuwa na shaka wala isokuwa na tuhuma wala isokuwa na dhana, wala sio elimu ya kufuata tu. Mimi nasikia watu, mimi nafuata watu, watu wasema hivi na mimi nasema hivi, watu naona hivi na mimi naona hivi. Iwe fungamano lako wewe na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwa dalili ambayo kwamba yaafikiana na ndivyo alivyo, kwa sababu elimu siku zote ni kukielewa kitu ambacho kwamba chatabikiana na ndivyo ilivyo. Lakini ukikijua kitu kwa sivyo sivyo, tutakwambia bado wewe ni mjinga wa kile kitu, sivyo ukijuavyo. Mathalan wewe wajua Mtume swalla sallam alitumilizwa na miaka 30, tutakwambia no, hujajua wewe. Basi mimi nilikuwa najua hivyo. Hujui, wewe ni mjinga kuhusu mtume wako. Na ndio utakuta leo masikitiko Waislamu wengi, ukimuuliza Muislamu, hebu nielezea na mimi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitumilizwa akiwa na miaka mingapi? Na alitumilizwa akiwa wapi? Je, safari yake ya kwanza alipotoka Maka alienda wapi? Hajui kuna safari ya kwenda Taif. Taif alienda kufanya nini? Taif alirudi kutoka Taif na result gani? Alipotoka Taif alikwenda safari ya wapi? Kuna safari inaitwa ya Isra, kuna na safari inaitwa Mi'raji. Je, unajua mwaka wa kwanza Mtume swalla sallam alipotumilizwa kulitokea matukio gani? Mwaka wa pili alipotumilizwa kulitokea matukio gani? Mwaka wa tatu alipotumilizwa kulitokea matukio gani? Kwa hiyo kuyajua haya matukio ni kitu muhimu sana. Sasa wengi katika Waislamu leo hatuyajui haya, na kwa sababu hatuyajui, kwa sababu hatumjui Mtume, hatumsomi Bwana Mtume Muhammad SAW sallam. Kwa hiyo ukiwa wewe huna dalili kwa kile ukijuacho, tutakwambia wewe ni muqallid, wafuata tu wewe. Ni kama mtu akuulize kwa nini fulani ndo akawa ni rais wa nchi kama hini, kamwambia mimi nimesikia watu tu wakisema. Tutakwambia wewe ni wafuata watu wasemao. Lakini ingekuwa ni wewe wajua kwa nini, tukamwambia bwana, kulifanywa uchaguzi na akashinda katika zile kura, akapata kura nyingi, akatangazwa na tume ya uchaguzi kwamba yeye ndio mshindi na ndio akawa rais. Kwa hiyo wewe waelezea hichi kitu kwa kupitia na dalili. Una dalili yako ya kuonesha kwa nini huyu bwana mpaka akawa yeye ndo atakuwa rais wa nchi. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa unapoulizwa kwa nini wewe wamfuata kiongozi wako ni nani? Sema mimi ni Mtume Muhammad SAW sallam. Kwa nini wamfuata? Watu wote wamfuata. Uwe una dalili, namfuata kwa sababu kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Na iwe kumjua kwako Bwana Mtume SAW sallam ni kumjua kwa yakini. Kwa iwe yani mwili wako mzima, hakuna cells, hakuna kiungo katika mwili wako ila chaamini kwamba huyu bwana ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika uwe waelewa zile iftiraat tadlil bisihhati nubuwatihi, namna gani hawa maadui za Uislamu wanaleta vitu ambavyo kwamba ikiwa wewe hukumsoma Mtume swalla sallam utaweza kuziamini. Tulipiga mfano hapo mbele, kama mfano wanaposema kwamba Mtume Muhammad swalla sallam, huyu mtu bwana, it is very genius, ni genius huyu. Wewe utawaambia la, sikuwa ni yeye ana akili kali wala ni mwerevu, ni mjanja sana wala ni mwerevu sana, la, bal huwa nabiyun wa rasul, yeye ni nabii na ni mtume, ni chaguo la Mungu. Saa ingine wanakuambia dhaki, very clever, utamwambia la, yeye ni clever, lakini hii sifa haistahiki kusifiwa. Si mjinga, ni mwerevu, lakini Haya yafanyayo si kwa ajili ya kuwa yeye ni mwerevu, ni kwa ajili ya yeye ni mtume analetewa wahi. Kwa sababu maadui za Uislamu siku zote wataka kumvua Mtume sallallahu alaihi wasallam na sifa ya utumi, ili sisi Waislamu tuweze kuamini kwamba hata wasokuwa Waislamu wanakubali kwamba huyu ni clever, ni genius. La, sisi twamtambua huyu Muhammad bin Abdullah kuwa ni nabiyun wa rasul. Kwa hiyo wao wanatamani kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu ambaye kwamba alikuwa na ubinadamu, huyu wamsifu, huyu ndo mtu mwenye ubinadamu bora. Si kwa ajili ana ubinadamu bora ndo akawa bora, ni kwa ajili ya yeye alikuwa ni mtume bora. Sasa nakwambia hodari kupatanisha watu, hodari kwa kuchunga maslahi ya watu. Kwa hiyo yeye ni shakhsiyatun fadha, ni mtu wa kipekee, hakuna mtu kama yeye. Haya yote sisi hatuyakubali. Kwa nini? Sisi tunaokubali innahu abdun min ibadillah sabaqa alkhalqa turra, yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu, amechaguliwa, amewatangulia waja wote katika uchaguzi wa Mwenyezi Mungu aliomchagua yeye, na alikuwa katika high level ya ubinadamu, maarifatan, kwa kumjua Mwenyezi Mungu, wa taatan, na kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa inabatan, na kurudi sana kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa iqbalan, na kumwekelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo lake lote. Hafanyi jambo ila mwanzo anamwangalia Mwenyezi Mungu, aangalia kwa Mwenyezi Mungu lina natija gani. Fastafahu Allahu ala ilmin, Mungu akamchagua kwa kujua kwamba huyu mimi ndo nataka awe mtume wa mwisho, na akamjalia kwamba yeye ndo atakuwa bwana wa viumbe wote. Hadithi iliyopokewa na Ibn Amr bin al-As, Abdullah bin Amr bin al-As asema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, munaposikia muadhini semeni na nyinyi yale yale anayosema muadhini. Muadhini akisema Allahu akbar, Allahu akbar, na nyinyi semeni Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, na nyinyi semeni ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na nyinyi semeni ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, semeni la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hayya ala al-falah, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mara mbili mara mbili. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thumma sallu alayya, kisha niswalieni mimi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Kwa sababu mwenye kuniswalia mimi swala moja, Mwenyezi Mungu humswalia swala 10. Thumma salullaha liya alwasila, kisha niombeeni kwa Mwenyezi Mungu nipate hiyo wasila. Fa innaha, hiyo wasila, manzilatan, ni daraja fil janna, ni daraja kubwa peponi. La tambaghi illa liabdin min ibadillah, haifai ila kupewa mja maalumu katika waja wa Mwenyezi Mungu. Wa arju an akuna ana huwa, na mimi nataraji niipate mimi. Faman saala li alwasilata, atakaye kuniombea, manake kwa dua zenu sana mimi nitaipata, na wewe ukiniombea mimi hiyo, na mimi nitakupa halat lahu shafaati, nitakushufaia mimi. Sasa angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna gani amemtukuza huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajalia kila kukiadhiniwa tumsalie Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wash-sharafa wad-darajata al-'aliyata ar-rafi'a wab'athhu al-maqama al-mahmud alladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu al-mi'ad. Wengine wamekoma wa'adtahu ya arhamar rahimin. Kisha uombe dua wazazi wako, rabbaghfirli walwalidayya, mara tano, rabbaghfirli walwalidayya, rabbaghfirli walwalidayya, rabbaghfirli walwalidayya, rabbaghfirli walwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kisha jiombee wewe, Allahumma inni as'aluka al-afya wal-afwa wal-muafata ad-daima fi ad-dini wad-dunya wal-akhirah. Kisha omba utakalo. Kwa hiyo tutapata hapa, tutapata dalili ya namna gani Wakati wanapokuja wasokuwa Waislamu kutaka kumvua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nguo ya utumi na nguo ya kuwa yeye ni chaguo la Mwenyezi Mungu, wakataka kumvesha kwamba ni clever, ni hodari, ni mjanja, ana akili kubwa, ni mtu ambaye kwamba humanity, ana ubinadamu sana, ni mtu apenda kusuluhisha, ni mtu hodari kusuluhisha watu, kupatanisha watu. La, yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu. Mungu amemchagua kwa kumfanya yeye ni nabii na ni rasul. Ule utume ndio umemtofautisha yeye. Kweli ni hodari, ni mwerevu, si mjinga, lakini sio sifa hii alosifika nayo. Sifa kubwa alosifika abduhu wa rasuluhu. Kwa hiyo hii ni moja ya dalili ya kuwa namna gani tumsome, ili tutakapokuja kuelezewa kitu tutajua tuna ngome ya kuweza kueleza kwamba si hivyo bali ni hivi. Insha Allah Taala, usiwe mbali na TV yako, tuje tukuelezee dalili ya pili ya kuonesha kumsoma Bwana Mtume na kumjua Bwana Mtume ni faradhi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.